That cafe.
Mi nimeona hizo trend, it's something else.
Hebu leta hizo threads before tu.
Ati when you have to know, you would be ghosting her and she would still be texting you. I just want to make sure you're okay.
What?
Why?
Cheki, anza show.
Anza tu. Budu budu.
Anza tu show. Anza tu show.
Please.
What?
Hey, hey.
About to get down.
Hey. What's up?
So hi guys, and welcome to our very first episode of Vile Iko Podcast. With you here today is Miss Muthui, or you can call me Bilha Wangari Muthui. And today I have two handsome men. Very handsome. One very tall, one ako tu tuseme.
Tuko tu.
Ako tu. And one very beautiful, gracious, lavendicious lady.
Hey.
I'll let them introduce themselves.
What go and call me Baron or Indi ukipenda niite Wafula ama MOG. Yeah.
Okay.
Hello. My name is Johnson Biro, popularly known as Alidimpo. Welcome.
Hi, my name is Joan Warogo. You can just call me Joan.
Vile tu iko.
Vile vile iko tu.
Vile iko,
Vile tu iko.
Vile iko.
Vile
Hey, mi
sio vile iko.
iko.
sina stories sijui ya emoji sijui nini.
So anyway, tumetoka kusoma hiyo thread and it has been going around, like it has been a latest topic because nani hapa haiko Instagram?
Yeah. Right.
Inua mkono tafadhali. Snapchat,
Kila mtu.
TikTok, Threads, Twitter.
Kila mtu.
Red siko.
Tuko sisi wote tuko social media.
Kila mtu.
Yeah.
And that thing has been going around. And the question is, what do you do in that small period? Not small period, that period where you hate your partner, your girlfriend, your boyfriend, your wife, or even your husband? What do you do? John?
You leave them.
Haraka, haraka.
What are we even debating about?
That's quick.
You hate someone. Why are you with them? I mean, leave them. Go find someone else. Because now we've moved from love. It's the exact total opposite.
Hatred.
You ni hatred. Mwache jamani, mwache tu in peace enda. Hey.
Ati that ka face, guys, that ka face. Ulikuwa unapendana na manzi yako kabisa. Hata ulikuwa unambeg, please, hii weekend kutoka Thursday to Monday tuko tu na wewe. Alafu anakwambia hata nakuja tu kesho Sunday. Hata nakuja. Una that face yenye unachukia demu yako. Hata sijui nini nafaa kufanya haki. Hiyo ni time tunasemanga kimeturamba. We only do this one thing.
Yes.
We part ways. Juu sasa kuongea kweli hadi kama imekuwa 5 years. Hakuna place tunaenda. What do we do? Tuseme tu kweli. Hakuna kitu tunaweza fanya.
Check msee. Msee. That ka period you start hating your girlfriend or your boyfriend. Wacha nikupatie advice na uchukue hii, achana nao. Enda kwa duka nunua glucose. Ile inatoshana hivi, weka kwa maji, kunywa, lala, kesho amka na nguvu mpya, endelea na mapenzi. Sawa?
I will second him on that.
Sawa. Yes.
Lala, amka, pata energy, kaende kaende.
Kaende kaende.
Nalala. Because I feel like hate is such a huge word. It's such a, iko na word, iko na
Wait.
Yes,
so much weight.
Yes.
exactly.
So let's just say strongly dislike.
Okay.
Strongly dislike.
Okay.
No, guys.
Hatred.
Hey, it's actually hatred. Let me read a couple of comments, yeah.
Okay.
Okay.
Muone wenyewe hawa wasee wanachukia na watu huku nje hakuna love. Ati when you have to spit on her.
Soma. Soma.
Yeah, hey.
Please. It's happening. It's happening.
Fika.
Hey.
It's happening.
Hey.
Guys.
When you have to spit on her back to pretend that you
Vomited.
Hey.
because she doesn't turn you on anymore.
Oh my
Guys.
Jaza jaza nini?
God. Oh my God.
What do we call that?
Aya, ngoja. When you open up a text thinking it's from the women you actually want, but it's from her.
What? I feel like,
Hi.
Guys.
what?
When she asks how your day was, then remember it was better before she asked about it. I mean, yeah.
Oi.
Ah.
Tuna me, leave me.
Hey.
Namna, ona, ona.
You are going nowhere.
And these guys are telling you that uchukue glucose ukunywe na mke.
Ati amka glucose yes.
Amka uende kazi jameni, tafuta pesa.
Listen, listen, listen.
Bora ni enjoy.
Kuna hiyo point ya kuhate, lakini maybe amekuirritate tu. You get? Maybe it's just an irritation you've gotten from this person.
Yes.
Labda anakula vibaya na wewe hujazoea.
They triggered you. Yes. Yes.
Sasa unasema unamchukia. Sio kumchukia. If you've been together for
Sawa, guys,
Let me ask a question.
5 years.
ni sawa amekuirritate. Does that deserve spitting? Ama una spit hapa nyuma yake ukijifanya ati una vomit juu yake.
Unamwoshea mgongo, check msee. Kuspeed hiyo unamwoshea tu mgongo. Hiyo ni mapenzi msee. That is love language.
Sikia. Sikia.
Your love language.
Guys.
Ya wapi?
Guys, guys, guys.
Let me ask you a question. Let me ask you a question, msee.
Unajua,
The fact that you hate someone, does it mean that you never love this person again? Probably it's just a low moment. And that's why we're talking about that period.
No.
We're not talking about forever.
Ushaichukia mtu?
Yes. And
Saizi unaweza sema umechange mind ama umemforgive. Tuseme umemforgive sawa, lakini unaweza rudi kumpenda?
yes.
Wango.
Yes.
Shingo upande. Wewe unaweza rudi kumpenda?
Okay, yes.
Unaweza rudi kumpenda, ushamforgive nini nini sawa.
Bro, utampenda mtu wangu.
Utarudi kumpenda venye ulikuwa unampenda?
Uongo.
Bas, John.
Lies.
Yeah, see.
Lies.
Exactly.
If I hate you, I hate you. Even if it develops to something else, maybe like love, never. I will
Kuna kitu,
Yeah.
never love you. I will never give you genuine love.
guys, kuna kitu inasemangwa, never love a heart that hurts and never hurt a heart that loves.
Okay.
Sasa mimi nakuokoa.
Shikilia pause, shikilia pause. Mbiro wa 2023. Endelea.
Sikia, usiumiza roho inapenda na usiipenda roho inaumia.
Ehe. Ehe.
Mimi nitakuokoa kama msichana wangu. Si mimi nimeanza sasa sikufeel anymore. Si nikuache tu jameni, nikuache.
Exactly, badala ya kushinda umeniumiza niache.
Nikuache.
Listen, na wale wase wenyewe wanakuchukia lakini they don't want to let you go.
Niache. That's a whole selfish.
Investment.
That's because you're selfish. The reason why you don't want to let me go is because you think you've invested your feelings, your emotions, and nini nini, and you feel like it's actually attachment issues that you have.
Ai.
And you feel like if you let go, you will probably not get someone like me because you won't.
Yes, acha nikwambie.
Yeah.
But the fact that you've gotten there, just leave me, man.
Yes. Jealousy yo, jealousy. Mi venye maybe na imagine venye umekuwa na mimi for 3 years. Ati unaenda kukuwa na someone else
But you hate.
Cheki.
for 3 years.
Msee, msee, msee.
But you hate me. But you hate me. So you just let me go and leave.
Azi, hauwezi.
Msee, mimi nakubaliana. Wacha tu nisimame peke yangu hata kama itabidi mtu wangu. How sure are you that after cheki huyo mtu wako simu. How sure are you that after umeachana na huyu msee, the next person you're moving on to amtafika hii period?
Ah,
Mbona tu yani msisukumane tu kinyinyi mubebane juu. We are always talking about in relationships, what tunaongelelea for better, for worse.
For us.
Maybe this is your worse. You are in that phase of worse.
What?
All right?
hapana.
You can just work it out and muendelee kupendana na
I feel like it's that period when that honeymoon phase yenye watu wanasemanga
Haya.
yes.
the honeymoon phase imeisha.
Imeisha.
Yes.
Hakuna.
So after kuisha now mnaingia kale ka period kenye nimeboeka na huyu mtu, sisikii kumuona. It's not hate. Wewe umchukii, ni ile tu unaona umechoka tu na mtu.
Mm-mm. I disagree.
Waswahili husema mambo madogo. So mimi hate ni mambo madogo. Saa hii people who are single are struggling to get people. So hata wewe unataka kujirudisha kwa soko, wewe utafute mtu mwingine na kuna mtu tu hapo.
So unaweza utaka na mtu mwenye unachukia kwa nyumba moja hadi ujui ni nini unaweza mfanyia juu hate can make you do some crazy things. Heri ukae na huyu mtu kwa nyumba moja badala utoke. So unaogopa kwenda kutoka.
Okay, okay. One question is, what causes this? Mtu huwa anajua mali imetoka. You don't just start hating someone from out from the blues. You know alifanya hivi ama kuna habit fulani ameanza.
Yeah.
Unacheki? Why don't you just trace your steps back and then probably mfute hiyo kitu and
Guys.
No, I think we are
you just,
Muongee.
mistaken.
yes.
Guys, guys. I fell in love with an angel, but she turns out to be a devil. What do I do?
Temper.
Nifanye nini jameni?
Si uende.
Nisimchukie?
Mwekele mikono.
Change of personalities and character.
Mchukie na uende. Unafanya nini hapo?
Mwekele mikono.
If what you
Unaweka mikono.
Mashetani zimekelewa mikono zinaenda.
bargained for, if what you were asking for is an angel, and then you come and realize that this angel is a total opposite, why are you there? And then I feel like if you start saying that if we start sijui looking for the root of the problem, but then that's why we are promoting toxic relationships.
Leave.
Let me ask.
Because wait first, if you've gotten to a point where you actually feel ati akini text, I actually wish yeye ndo anaharibu siku yangu, siku yangu ilikuwa sawa. Yeah? We are mistaking hatred for actual dislike ama irritation.
Wadau.
That's a whole different thing where people get bored, because in every relationship there will be
Wadau.
Yes.
that.
Yeah.
This is hatred, guys. Hatred. Where you actually hate someone. Msee anakutext unasikia zima, mimi sitaki kuongea na wewe.
Guys, unajua
Sumwache.
Eh, mwache.
hatred ni nini? Hatred ni hii, hatred ni hii. Tumeona kabisa haiwezi kati yetu. Tunasema how about we look for another?
Si amujaona wewe peke yako umeona.
Tutafute dem mwingine. Juu sasa mimi nakuchukia, tafuta dem mwingine. Actually we do a threesome. And that's when you realize I hate you.
Cheki.
Now sasa hapo
Sasa nakuchukia haki.
Ah, sasa unaenda direction nyingine.
Nimekula mandizi sana, naona machungwa inaweza.
Achana hiyo direction hapo, achana nayo kabisa.
Sasa
achana nayo.
Hiyo kazi hatutafanya.
unaona sasa tunafanya nini? Unaona wamekubali tufanye kazi, tutafute pesa.
Hiyo kazi hatuwezi fanya. Hiyo kazi zi.
Wacha niulize swali moja. Huu msee, huyu mtu wako hajakukosea, hakuna makosa amefanya probably. You see, there's just that ka feeling tu una feelingi, probably ushazoeana na huu msee sana.
You wake up in the morning, unaona hiyo face yake time before ioshe, ashaiosha, you still see that face. You come back jioni, this is the same person you see. Hajakufanyia makosa, umeanza kumchukia. Now in that case, unafanya nini? There's no one who is toxic here. Hakuna mtu amekosea mwenzake.
So let me get this right.
Okay.
From all the trends ama all the comments that were made, zenye umeona so far, you actually think that these people have not gotten to a point where they hate this person.
Yes.
They're just irritated. They just dislike the person.
They're just irritated. They just seeing options out there that they can't have.
So it's our generation that is using the word hate
Yes.
Yeah, vibaya.
wrongly.
Yes. Huyu ni mtu ameona options kule nje.
Uongo.
Option, alafu unajua what is painful ni kwamba unaanza kuchukia mtu na huyu mtu hajakuchukia. This person is trying so hard and then wewe unampatia.
Guys, acha niwaambie ukweli. Unaweza hate. Acha irritation. Guys, ni hate.
Hii ni chuki.
Ni hate. Chuki.
Yeah.
Maybe they don't know the meaning of hatred.
Unaamka asubuhi unaniangalia unasikia kupuke.
Chuki.
Eh?
Yeah.
Unasikia ati nakuja una feel kulia. By the way, hiyo ni chuki. Hapana mimi na Nakwambia nakuja unasikia kulia mpaka hata unalia.
Unapika chakula. Ona.
By the way, please leave me alone.
Wewe kama demu yangu unapika tu chakula vizuri.
Leave.
Nikifika kwa nyumba nishakwambia nimekula kwa hoteli hapo nje saa hii. I knew it. Hata before niingie kwa nyumba, like hata nafaa kuingia 7, nimepitia hapa na nakwambia niko kwa hii hoteli 6:30. Nimekulia hapo, nikiingia kwa nyumba nimepata chakula yako hapo. I will not eat. You think that's love? That you have irritated me for days, months.
No, if you don't eat,
We've not made tunaona
Ai.
bro.
miezi 3 hatuja make out. Na bado najiambia that's love.
Uh-uh.
Ati I'm just
That is not hate.
Hakuna.
irritated. You know,
See, maybe we are taking
That is
it's just a
a break.
not hate.
Yeah, what break?
period, guys. I'm just irritated.
Maybe we are taking an intimate break.
Yes.
And you've not communicated to me that we are
You are recharging.
Miezi 3 na tuko
taking a break.
Recharging.
na ring. You're not serious.
Inaitwa recharging.
You guys, my guy, you cannot be serious.
Just recharge.
3 months.
You see, the problem with this situation is that you're feeling whatever it is that you're feeling. You're not letting me know. So me, I'm over here dealing with other feelings of rejection and being ignored. So I will have my guard up. Even if you get to a point, that point that you're talking about, Baron, where you've gone to the root of the problem and you've solved it and then you come back and you want to love on me. You think I will be the same woman?
Okay.
Mimi by then nitakuwa najua, umse
That's still ni sawa.
Ati
anaweza cheza na mimi
Ni sawa.
Baron Kenya anasema ni ati, you know, darling, tumedate na wewe for quite a while, five years.
anytime.
But now it has come to that period yenye time is ticking na kuna vile na feel ni kama nakuchukia haki.
No, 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 no.
Si utanielewa, please nielewe, tukue to part ways.
Kidogo.
Okay.
Yes, na alafu tutarudiana baadaye.
Guys, guys, get me right.
You think it
Get me right. What I'm advocating for is hata kama mnachukiana, si ndio? Usiache mwenzako because unamchukia. Enda kanisa, omba, people change, ata change, atarudi, they'll come back to you. Yes. See, even killers change, they don't kill anymore. They come back.
Ati?
but you think the blood ama the stains kwa shati zao
No.
Show me ni kubaya.
zinabadilika? Zinabadilikanga?
Kuna.
Let me Okay, how okay, we can
Haita change. Mtu mwenye anakuchukia anakuchukia.
Na kuna kitu unaweza fanya.
Alafu unasikia msichana kama anakuambia ati communication skills will solve everything.
No, listen. It's true. Communication is key.
Yes.
Once you start noticing something weird that I'm doing, na haikufurahishi, so you will come talk to me.
Tuseme.
Kama umeanza kunichukia, don't get keep me over there. Ati unanieka tu. Ah, huyu dem anakuja alafu unaanza kunismailia nikifika.
No, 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 no.
Yo, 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 hapana.
I'm supposed to smile though.
Niambie, cheki ni hivi. I'm not feeling you right now as I used to feel you before. And yeah,
Maybe we need some time off.
Ndio niwache.
we need some time.
Ndio niwache.
Wase ni kama muelewi, kuna kitu muelewi.
Some time.
Unaona wasichana wanasema hivyo, ni wenye wanakuambianga, niambie tu babe, ulikuwa wapi? Imagine sita overthink, hata sita overreact.
Sita jam, hata sita jam.
The moment you tell them umepitia kona fulani hivi ukapatana na Akinyi, My friend.
Woi. Woi. Ki. Ulikuwa unamsalimia why?
Sufuria moto, sufuria moto.
My 2 years have gone like that.
Skiza, mimi heri uniambie badala niendelee kuteseka.
Hey.
Na hakuna kitu utaniambia, cause if yes it will, cause me I live, personally
Will it change anything? No!
This is
I live and leave you be. Ukiniambia, I'm not feeling you, na I'm feeling kind of irritated with this relationship, and by the way, it's not what you say, it's how you say it.
That's how you say it.
It's literally how you say it.
MC.
Because if you're feeling some type of way, why should I be there and you feel and I'm making you feel that type of way?
See, as
Unajonga mapenzi yako iko fiti.
I don't want to be a burden to you.
Ona, unajonga mapenzi yako iko fiti. Kama today's problems will not bring sadness tomorrow morning. Kama tumekosana saa hii jioni, kesho tukiamka alafu tunabambika na bado
To solve.
Ah, uongo.
tumesahau. Hapo unajua mapenzi iko.
And we've not talked.
Lakini kesho tukiamka na vita, we are done.
Listen, and we've not talked about it. Ah, uongo.
We've not talked about
Tumezungumzia. Akasema ata overthink, ame
Tutalala, tuamke na hakuna
si akina.
overthink, aka overreact, aka overdo.
So tunaiweka tu under the mattress and we forget.
We'll talk about it.
That's what you want, ama?
Si tumesema tuna agree. Amesema out of out, si amesema hivyo, we talk like we solve things.
Msee, kama
Lakini sasa umeiweka kwa heart yako, sasa now sasa
And I feel like that's the problem. If you keep things in your heart and you don't genuinely talk about it, because tukishaongea tusha solve kila kitu, but bado niko na kitu ndani, that means you've not solved anything.
But then even if you solve na bado unaendelea kuoverreact, nitafanya.
cheki wase. Talk about shopping kuisha. Talk about nyumba haijalipwa, but don't talk about babe I hate you, I think I hate you. No, things will never go back to the way they were.
They're not going back because at the
Haziwezi rudi.
But don't you think that's for me to decide?
end of the day, she already hates you.
Don't you think that that's for me to decide? Because you want to have your cake and eat it here.
Yeah.
So you're developing these feelings where you've come from a point where you were totally in love with me. Now you hate me. Just thinking about me is a whole problem. Unasikia huyu msee by the anasikia huyu mdem anakuja anasikia kulia. Eh? So now, but because you think you've invested, you don't want to let me go. So I'm over here dealing with my things. Don't you think that you should respect yourself enough to communicate that to me? Niamue kama nataka kuipea time venye unasema. We kama unaona in the future we can resolve this and you can go back and deal with this problem from its roots. Eh? We unaona hivyo, mi naona z. Is it not for me to decide instead of you feeling whatever you're feeling and then doing the things that you're doing to me and then mimi naanza hapa kuwa ni a whole insecure woman? I mean, surely.
Cheki msee, siwachane na mtu wako.
Niache. Ama uache ni decide kama nitakaa to solve.
Hiyo story ya Joan, siwachane na mtu wako.
Guys, acha tuanzie hapa. Acha tuanzie hapa. Ni nini ulikuwa umeona kwa huyu msichana in the first place ndio ukamfallia? Let's start there. Then ni nini pia umeona kwa huyu msichana ndio ukamchukia?
Na si wasichana peke yao, hata boy.
Ni nini uliona kwake ukamfallia? Ni nini umeona kwake ukamchukia? Sikiza hiyo Zora Insight.
Nazi.
Juu cheki wase. Hii kitu tunaimake ikuwe more of the dem anachukiwa sana. Hata boy anaweza chukiwa.
Hata boy, tunachukiwa wangu.
Ni sawa, but in most instances it is you.
Umecheki?
True.
Oh, us, and now it's us.
It is the men that develop these feelings and then not communicate them.
True.
We are not saying that we are innocent.
Because they usually have this anatomy of, oh, I can't be emotional. Wanaume lazima wakuwe ngumu kwa roho.
Si ni ukweli?
Si ni ukweli?
What is that?
Wewe nianze kulia huko.
Alafu kitu kingine acha niwaambie guys.
Ni ukweli.
What is that?
Tu agree kitu moja, mademu wanapenda kuplay victim sana. Wanapenda kuplay victims.
Kuplay victim aje.
Ndio hiyo.
Guy, ni mimi naumiza hivi haki.
Ndio hiyo.
Wewe wacha wewe.
But listen,
No, but this has nothing to do with that, though.
Ni kama si atuumi, tumeumia kindani ndani.
It really has nothing to do with that. It's just the statistics that are there. The fact of the matter is, it is you guys that develop this feeling and then not communicate it to us.
it's true.
Unajua ni sisi, we are emotional beings. It's very hard for me to develop that kind of emotion, hate you and not show it to you.
Yeah.
Somehow too, aki ni ngumu sana niweke kwa roho na si ati sionyeshi.
Guys.
A man will hate you and stay with you for 2 years.
Na nakupikia.
Ananipikia nini?
Men are angels.
Wewe usikii
Nakuchukia na nakupikia.
Men are angels.
Na nakuongezea spices hapo juu.
namuuliza venye siku yake iko,
Anaanza kulia
anaanza
Sisi
machozi.
kulia.
malaika, men are angels.
Acha mimi nirudi kwa babangu.
Anamwambie.
Wase, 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 wase.
Listen, guys.
Do not leave your person. Recharge, come back, start afresh.
Thank you.
Talk about it.
After this, sawa, forgive after he.
No.
I cheat on you, my girlfriend. Sawa, I cheat on you and make you forgive. I make you apologize for me cheating on you.
Oh, cheating is different.
That's love.
Cheating is different.
Wait, wait, wait.
I cheat on you. Na I cheat on you, right?
You cheat on me.
Then make you apologize for me cheating on you. That's love.
That's crazy.
Check it, bro. Bro, unajua ile ngoma
How?
Na mnasema bado tu wana forgive.
ya? Haya.
Hivyo ndio wanasema. Like wanaweka hiyo perspective ya lazima and
You cheat on me and
I cheat on you.
I make you apologize.
then you make me apologize.
Yes.
What am I apologizing
Whoa, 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 whoa.
What makes you think you can make me apologize?
That is toxicity.
Like ona,
That is
Exactly.
ona, ona.
way over. That is toxicity, bro.
Yeah.
Ai, hiyo hapana.
That's nothing.
Na unajua point yangu ni kuna tofauti ya hiyo wenye wanasema irritation na hatred.
Wait, I'm trying to get yeah,
Hatred ni hii. I cheat on you and still make you apologize for me cheating on you.
That's
All
Ai,
toxicity.
right, okay.
ai toxicity, bro.
Hey.
Hapo
I still stand on
Sasa unaona, first of all tumeagree kwanza hapo hatuwezi kaa pamoja, ni kweli?
unakuwa toxic, mtu wangu.
Yeah, of course.
Hatred imefika hapo. Design yenyewe you can spit hapa nyuma ya demu yako, eh?
Si ni massage, mtu wangu.
Na bado unamwambia piga massage, ati massage.
Natural massage. Natural massage.
Na anakutemea mate kwa mgongo.
Natural massage.
That's disgusting, by the way.
Ati
weird.
That's disgusting.
baby, I'm massaging.
It's natural massage.
Unajua umechoka.
Check him say. A word from me. Sahi soko ni chafu. Do not leave your person. Recharge, come back, start afresh. Story ya mate, watu wanasema sijui mtu kupakiwa mate kwa mgongo. Mate that is huwa mnaitisha mate kila wakati.
Ai, ai.
Ile mate kwa mgongo, what's the problem?
Ulisikia wapi?
Yes. It's massage.
Ulisikia wapi?
Mtu anakuonyesha
Heri sasa nikapo na
Aye.
Massage?
kwa mgongo.
hiyo hatred yote, heri niingie soko hiyo chafu nifagie tu. Heri nikae tu huko nafagia tu, nikitafuta mwenye the proper one. I cannot stay there and you are
Yes. Yes.
Ah ah.
Ebu ngojeni, John read for the
Ah, mtu wangu.
Acha tusome za madem.
ladies.
Ngoja
Haya.
Tafuta ya lady.
usikie, ngoja usikie, alafu niambie utakaa.
That face when you slowly start hating your boyfriend, yeah?
Aha.
There you go. That eye roll when you see his name pop up.
Aha.
Alafu
When he sends you a text, you're like, oh my God, not you again.
inatoka inakaa notification. Ding ding ding. Ah.
Amechoka.
Macho ya Jezebel.
Let me look for another one. When you kick and punch the air anytime he calls you.
That's so relatable.
Zao ndio.
Damn.
At least I'm motivating you to exercise.
That's so relatable.
When you start wondering if you really want your future kids to have the head shape.
Ay, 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 ay. Na kwani nini uliona in the first place?
Hii ni mbaya.
Nini uliona basi?
Ukishaanza kufikiria mambo ya watoto wako,
Eh.
Achana na yeye.
achana nayo.
Achana yeye, by the way.
Ati guy, sasa watoto wangu watapata hii kichwa.
But zetu si extreme kama zenyu. That's what I was trying to tell you.
Ah, cheki, cheki.
Zetu ni you're just getting irritated.
Hey.
Yaani ati msichana tu anakaa hapo
Yours is pure hate.
But
anawaza. Yaani nataka tu watoto wangu wako na hii kichwa ya huyu mtu wake.
cheki, but honestly,
Alafu hapo akiingililiwa shule. Ah.
ah, hapana. Honestly,
Not this guy.
Hiyo kisogo, hiyo forehead.
this thing comes from a point.
No.
Honestly, kitu toka point fulani. You don't just start out of nowhere ushaanza kuona shape ya kichwa ya mtu. Huyu msee ndiye alikwambia, alikuproposia ukasema yes.
Yep.
Umeanza kuona shape yake. I think this thing is coming from somewhere. Kuna msee umeona kuna shape better ya kichwa, umeanza kuja kuletea mtu wako hapa hivi. No.
True.
And when you umeongelea proposal, what if it happens when you're 5 years in marriage? You start hating your person. You're 5 years in marriage, you have two kids, you have an established home, you have, as in, mko tu sawa, lakini umeanza kumchukia. And there's no turning back. Kuchukia na there's no turning back.
Okay.
Hiyo ni ibilisi.
There's no turning back.
Huyo ni ibilisi amekuja akajenga boma kwenyu.
Inauma, inauma.
Muende tu kanisa muombe.
Aki.
Kuomba.
Eh, hiyo ni ibilisi amejenga boma kwenyu.
Alafu mrudi.
Lakini by the end of the day, mimi acha nikuulize, acha niulize.
Ibilisi mgani? Wacha ni leave the devil alone.
5 years.
Let me ask you. Sawa, 5 years of happiness, si ndio? Lakini kuna this year now ya the sixth ndio sasa umeanza kurealize unamchukia.
Yes.
Do you consider the next 20 years zenye unafaa kuishi happy ama utaconsider kupoteza hizi miaka 5? Eh? Utapoteza hizi miaka 5 ama utaangalia mbele uone miaka zenye unafaa kuishi ukiwa happy.
That's a good question.
Yes.
Which one would you use? Au uta choose gani?
The next 20 years.
Yes. Yes. Would you choose to stay ung'ang'ane na huyu msee usave 5 years, probably hope huyu msee atakuja akupende tena, ama you choose to gamble it out there, urudi kwa soko
Usave 5 years uishi na mapain.
Okay.
and then uanze kutafuta msee mgeni mwenye probably hatawahi kuchukia na hakuna mtu achukia?
Choose happiness all day, every day.
Thank you very much.
Choose happiness all day, every
And if
Thank you,
Ai,
someone hates me that
thank you.
ai.
So
much, there is no happiness there.
Ai, mimi nakataa hiyo story.
anamaanisha heri those 20 years coming then the hizi marriage na hizi vitu zote tumekuwa nazo tunaweza saidiana kulea watoi.
Itupe.
Manze, do you know the
There is co-parenting. They
That's the yeah.
number of single people out here, single mothers wako na watu wengi wenye wako huku nje wenye waliamua kufuata advice za hawa?
co-parent. No, but
Eh?
And they are living the life.
Simply because
listen, will
And they are living the life.
Here's the thing though, you see,
you live in a toxic household?
that's exactly it.
Will you? And plus you have a small child.
That's what we are promoting.
Grow. Do you want him or her to grow up in this household? He's just seeing toxicity.
Ah, sawa tu babe, mimi nimechukua ka bed sitter hapa chini, tupate nguvu alafu turudi tu.
Ai.
That's how it should be.
Wewe enda basi.
Aje sasa.
Mbona eh?
Wewe enda tu.
Let me tell you, unaona unaifanya ikuwe rahisi, inakaa ni kama it's so simple kuambia ni ati tupene break ya one week alafu tutarudi strong.
Yeah.
Break kitu gani?
1 week, 2 weeks, 4 weeks,
Strong gani?
Break
1
Hivyo inaendanga
kitu
month,
imeenda,
gani?
3 months.
You see the reason why mimi am against history ya kuachana ni moja.
hakuna break.
The reason why I'm against this ni moja. What if muachane and then uende upate msee wako, upate msee mwingine uko kando, and then this person pia ameenda njia yake, huyu pengine hajapata msee, wewe umeenda ukapata ule msee, unapata ule msee ndio trash atakushinda. Your first person, and this first person now wants you back.
Now that's funny.
Ame change.
Now that's funny. Now that's funny. Let me ask you, before you even met this lady mwenye mmekaa naye 5 years, didn't you risk? Siku risk uli risk ukaona u risk no day mmoja mwenye sasa ime resort to marriage. Sasa ni ku risk bado uta risk tena. So heri u risk mwenye ujui kuliko mwenye sasa mshafanya mshajaribu na haija work out. So heri mwachane, ushamchukia ushamchukia. Imefika point mpaka una speed.
Me, let me say this, yeah?
Okay.
I think some of the things that were being said, ama some of the things that we believe is actual hatred is really not. It's really at that point when you get to a relationship where mtu tu anakupea tu that ick, ama that person just irritates you, or you're just bored.
Yeah.
That's normal.
Yeah.
That's okay. Go for therapy, take a break if you need to. Watu wajifanye wakuwe busy na other things, and then you will Eventually you will come back to the space that you were before.
Yeah.
But hatred, wase namuelewa what hatred actually means. Hatred, eh? Eh? For example, you nifani niambie kitu mbaya yenye mtu anaweza kufanya yenye you can never go back to, like, hautaipenda.
Cheating.
Kupiga mamangu kofi.
Sawa.
Yeah, tuseme let's use that. Yeah, you've disrespected my mother. I will never look at you the same way. I actually have deep hatred for you.
Yeah.
When you've gotten to a point where whatever it is that you are feeling for this person now looks like that. But then sijui ni nini unafanya hapo.
Acha mwambie
So let us
Regardless of whether we
this.
agree.
have kids, wait, regardless of whether we have kids or not, there's no way. Why are we promoting toxic relationships? Eh? It's okay, ni sawa, work things out if you can work things out. But if this is the emotion that you're feeling, but then honestly, there's no need to stay. There is no need to stay.
Okay, well, let me ask.
Tuache kupromote toxicity.
No. I'm not really promoting toxic relationship. Don't get me wrong. But what I'm saying is, the moment tu mumefika pale low moment, this is just a period. It's not something that's going to stay forever.
Ndio maana nasema if it's a low moment, sawa.
Unacheki?
Yeah.
Sasa ukianza hivyo ati the moment huyu ameanza kuone ameingia kwa hiyo period kwa kuchukia, usharuka kwa relationship nyingine tena huyo mwingine,
But si tu agree
But
unafika 40 you are a retired commando, umechoka.
that tunatumia the word chuki, hatred vibaya.
yeah.
Unafika 40 umechoka, yaani umetembea kwa
It's not,
Ati retired.
wote, retired commando.
that's not hatred.
That's not hatred.
That's not hatred. That's a low moment. We're talking about hatred.
Yes.
The opposite of love.
Acha no, ni kama Baron haelewi hatred.
When you're doing everything and anything ndo mse akuache.
Baron haelewi hatred ni nini. Hatred ni tuna date na wewe kademu yangu, lakini nitakuja na demu mwingine na nilale naye kwa bedi yangu ukiwa na hakuna kitu tutafanya.
Ndo uniache.
Ndio niacha na uniachi man.
Na uniachi.
Ah, unataka aje?
Okay, lakini pia huyo
Okay, that is
Oh.
hiyo pia udem ako na issues.
different. Okay, hiyo ni different.
Hey, man.
Lakini iko, unaona hatred ni hiyo, like hatred ni hiyo, like
Like you actually have no regard for this person.
haudai anything kumhusu.
Unataka tu aende, but hutaki kumshow.
Na wewe unasema bado you fight back.
Hapo ndo umefika.
Okay.
Ati guy, you know I love this relationship of ours. Let's 5 years ni mingi na uko na 20 years za ku. We guys, tafuta maisha.
And in this Gen Z period of time, do you think people can stay? Ama people can stay
Yeah. Yes.
No.
at this period of time
Stay, what do you mean stay?
No, no.
in such a relationship?
Ish ish.
Haiwezi.
Kwanza hii period tuko, people are in, yes, people stay.
I think people can stay. Yeah, but people are more lakini najua people will come for me.
So
People are more empowered to leave now than they were before.
people can stay considering ni motive gani uko nayo. Maybe huyu msee amekuwa akikujenga do ama kuna kitu umekuwa ukigain kwake, so only the reason as to why you're supposed to leave this relationship anyway.
All right.
Okay.
So yeah.
Okay, maybe one last thing. This all comes down to whatever reason that makes you hate your partner. So kama ni reason kidogo, maana hang in there. Kama ni big amepiga mama yako, amekukimbiza na panga somewhere, wewe ondoka, enda mtu wangu. Happiness, life yako kwanza.
Na tuache basi kutumia the word hatred vibaya.
Yeah.
Yes.
Exactly.
Now guys, don't forget, happiness is the peace of mind always.
Yes.
Whatever he has said. And because of time, we will let you guys tell us. In that period of time where you start hating your boyfriend, your girlfriend, your wife, or even your husband, what do you do? As in, utadu, kama si kuenda, unadu. You get?
Yep. Weke hapo kwa comment section.
Enda.
What? Just tell us. Kwa comment section, tuandikie, tuambie, because we'll talk about it next time, because at this point in time, that has been our time for today. And don't forget to subscribe, click the notification button, don't forget to comment. Hapo kwa kucomment, do not forget, kwa sababu hapa Kenya nimesikia, hey, we, ni kunoma manze.
Share. Yes.
Yep.
So that has been us. This has been Vile Iko Podcast. See you next time.
Come on, vile iko.
See you.
Go. Oh, oh, oh.